Ikikutangazia moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera, Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Ni tayari msikilizaji, imetimia saa 6 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ifuatayo ni taarifa habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Somo Juma na kwanza ni muktasari wake. Vijana wametakiwa kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa katika wakati huu wa kampeni na kupiga kura. TAKUKURU mkoa wa Geita imekamilisha uchunguzi wa safari nchini China waliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri wa mji wa Geita Zahara Michuzi. Na zaidi ya watu milioni 800 duniani sasa wanaugua ugonjwa wa kisukari. Habari kamili. Ngara. Vijana wametakiwa kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa katika wakati huu wa kampeni na kupiga kura ili kuchagua viongozi wenye sifa zinazohitajika. Kaimu afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Ngara mkoa wa Kagera Wazili Msigwa amesema hayo katika mjadala wa kipindi cha Sanuka cha Radio Kwizera FM kuhusu kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani kwako kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu. Msigwa ameongeza kuwa ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa utachangia kuleta maendeleo jumuishi pamoja na kuchangia kiongozi na viongozi wanaohitajika kwa kuzingatia vipaumbele vyao.
Lakini pia wananchi wajue kwamba kura yake anayoenda kupiga tarehe 27 inaamua mustakabali wa maisha yake ya miaka 3 mpaka 4 mbele. Hivyo soda, pipi, vitenge visiwanunue ili wao wawachague hao viongozi, kwa sababu wananchi kufanya maamuzi ya maendeleo yao, kiongozi hawezi kuamua maendeleo yao. Kufanya maamuzi ya maendeleo yao ni pamoja na kuchagua kiongozi ambaye atawajibika na kutekeleza majukumu yake vile ipasavyo.
Nao wachangiaji wengine Regina Richard na Morris Ngoloe wamesema kupitia viongozi watakaopewa fursa kuongoza serikali za mitaa, vitongoji na wenyeviti wa mitaa wawajibike kuongeza kasi ya upatikanaji wa maendeleo. Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa wanatarajiwa kuanza Novemba 20 hadi 26 mwaka huu, huku kauli mbiu ikiwa serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Muleba. Wataalamu wa mazingira wilayani Muleba mkoani Kagera wametakiwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kutunza mazingira ili kuondokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Muleba Justus Magongo amesema hayo wakati akizungumza na maafisa afya na maafisa mazingira kuhusu umuhimu wa elimu ya afya na mazingira kwa wananchi. Amesema kuwa wananchi wanapaswa kutambua kwamba jukumu la utunzaji wa mazingira ni la kila mmoja, hivyo ni vyema washiriki katika shughuli za utunzaji wa mazingira.
Lakini unapokwenda kwenye maeneo yetu, kwa kweli unaona kwanza mazingira yenyewe hayana afya. Kwa hiyo ipo namna bora ya kuhamasisha jamii ili tuweze kufanya mazingira yetu yaweze kuwa na afya. Kama mnavyoona sasa hivi tuna experience hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Nafikiri mnaona leo hii ni mwezi kama wa 5 mpaka tunaenda wa 6 hatuna mvua. Hii sio habari njema, si ndio? Kwa hiyo lazima tunapokuwa kule kijijini kwa level yetu kwenye jamii, lazima tuhakikishe tumeifundisha jamii watu waache kuchoma, watu wapande miti. Tena sasa hivi kuna miti rafiki, ni miti matunda, tunajenga afya zetu, lakini wakati huo tunahifadhi nini? Mazingira.
Kwa upande wake, afisa afya na mazingira wilaya Muleba Johannes Mtoka amesema wataendelea kutoa elimu sahihi na kuhamasisha wananchi kupanda miti ili kulinda mazingira kwa manufaa ya baadaye. Geita. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imekamilisha uchunguzi wa safari ya nchini China ya aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita mkoani humo Zahara Michuzi. Hatua ya uchunguzi wa safari hiyo ulitokana na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Cornel Magembe baada ya kikao cha baraza la madiwani kulalamikia safari za mkurugenzi huyo wakidai kuwa anatumia fedha za halmashauri. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Azam Taita amesema uchunguzi umekamilika na faili imekabidhiwa ofisi ya mshtaka ambayo itaamua hatua nyingine.
Uchunguzi tulishakamilisha, faili lile halipo kwetu, liko ngazi zingine ambazo ndio zinahusika na kutoa maamuzi, kesi iende mahakamani au kesi isiende wapi mahakamani. Ofisi ya mashtaka tumewakabidhi faili hilo, wanaendelea na mchakato. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba uchunguzi kwa upande wa TAKUKURU sisi tulikamilisha, sasa tunasubiria upande wa pili.
Cornel Magembe kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Alitoa agizo hilo Oktoba 2023 katika baraza la madiwani la mji wa Geita na kuchunguzwa kwa safari hiyo ya Zahara Michuzi ambaye sasa ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro. Karagwe.
Halmashauri ya wilaya Karagwe mkoani Kagera imetakiwa kuboresha utoaji wa huduma katika baraza la ardhi na nyumba la wilaya hiyo ili liweze kutenda haki kwa wakati katika usuluhishi wa migogoro na kupunguza malalamiko ya wananchi. Halmashauri hiyo pia imetakiwa kufanya tathmini ya utoaji huduma wa baraza hilo ili kubaini changamoto zinazokwamisha utoaji wa haki kwa wakati na kuwachukulia hatua wanaohusika na ucheleweshaji. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Karagwe, ametoa rai hiyo jana wakati akishiriki kikao cha baraza la madiwani cha kujadili taarifa ya robo ya kwanza ya mwaka 2024-2025.
Migogoro ya ardhi ni moja ya eneo ambalo wananchi wetu wanalalamikia sana. Kwa pamoja na kuwa na mwenyekiti wa baraza na kwa utaratibu ambao upo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuu, hapa tutupie jicho tuendelee kuboresha baraza hili ili kupunguza malalamiko ya wananchi. Mabaraza ya ardhi yanapochelewesha haki, yanapomzungusha mwananchi nenda rudi nenda rudi, ni gharama kubwa kwa mwananchi huyo na yanatia umaskini.
Unaendelea kusikiliza taarifa habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Tume huru ya uchaguzi nchini DRC imetangaza kampeni ya uchaguzi wa wabunge wa mikoa na taifa kuanzia leo kwenye majimbo ya Masi, Manimba mkoa wa Kwilu na Yakoma mkoa wa Ubangi Kaskazini. Tangazo hilo limetolewa jana na Tume Huru ya Uchaguzi nchini DRC, limetaja kuwa kampeni hizo zenye majimbo mawili zitadumu kwa muda wa mwezi mmoja. Msemaji wa Tume Huru ya Uchaguzi CENI Bi Patricia Nsea amesema wagombea huru, vyama vya siasa na muungano wa vyama vya siasa ndio wanaoruhusiwa kuendesha kampeni na vikao vya siasa hadi Desemba 13 mwaka huu. Ameshauri wagombea wa ubunge kuepuka kampeni na kuchochea chuki, matusi na taharuki, pamoja na kuzingatia kanuni za uchaguzi ikiwemo kuweka mabango ya picha za wagombea shuleni, makanisani ama hospitalini. Tume Huru ya Uchaguzi ilifuta matokeo ya uchaguzi wa wabunge kwenye majimbo hayo mawili katika uchaguzi wa Desemba 20 mwaka 2023 kutokana na wizi wa kura na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi nchini DRC uliofanyika wakati huo. Geneva. Idadi ya watu wazima wanaougua kisukari duniani kote imeongezeka maradufu katika miongo mitatu iliyopita, huku ongezeko kubwa ni katika nchi zinazoendelea. Utafiti unabainisha kwamba tatizo la kisukari limeathiri karibu asilimia 14 ya watu wazima duniani kote kufikia mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 7 kwa mwaka 1990. Utafiti wa hivi karibuni wa jarida la The Lancet unaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 800 duniani sasa wanaugua kisukari. Ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya kisukari, wataalamu wasisitiza kuwa unene kupita kiasi sababu kubwa inayochangia kisukari aina ya pili, huku pengo la kutibu ugonjwa huo baina ya nchi tajiri na maskini pia likiongezeka. Baku. Rasimu mpya ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa imependekezwa njia kadhaa za kuongeza ufadhili kwa nchi maskini kuhusu kukabiliana na athari za kimazingira. Rasimu hiyo imetolewa wakati ambapo suala la kufikia makubaliano mapya kuongezeka fedha kuzisaidia nchi zinazoendelea likiwa ni kipaumbele cha mkutano wa kilele cha Umoja wa Mataifa COP 29 huko Azerbaijan. Nchi nyingine zinazoendelea zinapendekeza ufadhili kila mwaka kutoka kwa nchi tajiri kwa angalau dola za Marekani trilioni 1.3. Kiwango hicho ni zaidi ya mara 10 ya dola bilioni 100 zilizoahidiwa awali kutolewa kila mwaka na mataifa ya Marekani, Umoja wa Ulaya na Japani, nchi ambazo ndizo pekee zinalipa kwa sasa. Baadhi ya nchi wafadhili zinasita kuahidi kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwenye bajeti zao wakati ambapo wanakabiliwa na matatizo ya kiuchumi na kisiasa. Kabla ya kumaliza taarifa habari, huu tena ni muhtasari wake. Vijana wametakiwa kujitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa katika wakati wa kampeni na kupiga kura. TAKUKURU mkoa wa Geita imekamilisha uchunguzi wa safari nchini China ya aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita mkoani humo Zahara Michuzi. Na zaidi ya watu milioni 800 duniani sasa wanaugua ugonjwa wa kisukari. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV, na saa 10 alasiri utaletewa makala ya Duru Zetu Alasiri kupitia Mseto Leo.